Ebana hebu tuache masiala. Hivi umewahi kujiuliza, je, kuchora TATTOO ni dhambi? Basi usijali, ungana na mimi katika chaneli yangu ya STARTZ TZD ili uweze kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na TATTOO. Kwa wale wasomaji wa Biblia au vitabu vya imani, ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 19 mstari wa 28, imeandikwa ya kwamba msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Bwana alikataza watu kuchanja chale kwa sababu chale zote zinahusiana na ibada za wafu au ushirikina. Bwana hajawahi kuwaagiza wana wa Israeli wanapopatwa na matatizo fulani au wanapohitaji kinga ya jambo fulani wachanje chale. Uchoraji wa TATTOO inasemekana kwamba hizo zilikuwa ni ibada za kipagani hapo mwanzo, ambapo Bwana aliwaagiza wana wa Israeli wasizifuate hizo desturi. Bwana aliwaagiza kuwa tiba ya magonjwa yao ni kusikiliza au kuzishika sheria zake, basi na sio kwenda kuchanja miili. Lakini pia aliwaagiza wasiandike alama zozote katika miili yao, yaani maarufu kama TATTOO. Sasa wengi hawajui asili ya TATTOO, na ndo maana unaona kila mtu anachora TATTOO kwa ajili akichukulia kama urembo, lakini imekatazwa. Watu wa zamani walikuwa hawachori TATTOO kwa lengo la urembo kama sasa hivi, bali walikuwa wanachora TATTOO kwa lengo hilo hilo kama la kuchanja chale. Ilikuwa ikijulikana kama ibada za miungu, na walikuwa wanafanya hivyo kufuata maagizo ya miungu yao, kuwa wanapotaka wapate jambo fulani au kutaka kujikinga juu ya jambo fulani, ni lazima wachore TATTOO kwenye miili yao. Na ukiangalia TATTOO zilizokuwa zikichorwa zilikuwa ni michoro aina fulani hivi ya wanyama kama vile nyoka, ndege na wakati mwingine majina fulani ya lugha zisizoeleweka au alama ya jua au mwezi na kadhalika. Na kwa sababu shetani ndiye aliyekuwa nyuma ya mambo hayo, basi kila aliyefanya hivyo alikuwa akinufaika kwa sehemu fulani kwa masuala ya kishetani. Na ni kama tu mtu aliyechanjwa chale au anayetembea na ilizi, anatembea na pepo fulani linalomkinga dhidi ya mambo fulani yanayohusiana na anachokiamini. Lakini miaka ilipokwenda, watu walipoona wale watu wanaojichora TATTOO kuwa wanapendeza, hivyo pasipo kuchunguza asili ya lile jambo ni ipi, na wao pia wakaenda kuingia mioyoni mwao wakidhani kuwa wanaweka urembo tu kwenye miili yao, kumbe wanaweka uchawi na mapepo kwenye miili yao pasipo wao kujua. Wanajiongezea roho fulani za yule adui katika maisha yao. Kwa hiyo mwili.